Na kukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 4 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Siri. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya tatu, tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tunapata kujua historia ya Davis Cook ambaye alikuwa amekutana na Kamara ya Mike katika jengo lake la kifahari linalopatikana katika kisiwa cha Karen Fungate Hotel. Lakini hapa tulikuwa tumefikia hapa wakati Davis Cook alianza rasmi biashara ya kokeni katika bara la Afrika, akianza na washirika wawili wakubwa ambao ni Jabu aliyekuwa amempa asimamie eneo la kusini na Kamara ya Mike ambaye alimpa asimamie eneo la Afrika Mashariki na kati ya Afrika. Mtandao wake ulikuwa mkubwa na biashara ikazidi kupanuka kila uchao. Kwa kumtumia rafiki yake Karen Dons aishie Canada, Davis ndipo akaweza kupata umiliki wa kisiwa ambacho awali kilijulikana kama kisiwa cha Mkata, lakini baadaye kikabadilishwa jina na kuitwa kisiwa cha Karen, ambako kulijengwa hoteli kubwa kwa ajili ya fungate na maharusi. Ukiacha hoteli ambayo ilikuwa imejengwa katika upande mmoja wa kisiwa, Davis akajenga makazi yake katika upande mwingine wa kisiwa na kujenga ngome kubwa ya kuhifadhi mzigo wa madawa kulevya uliokuwa unaletwa na nyambizi ambayo huitumia katika kusafirisha mzigo kupitia chini ya bahari. Hii iliitwa ngome ya Mfalme Davis. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili. Ungana nami twende pamoja katika sehemu hii hapa ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri Kikosi cha Siri. Mtunzi ni Patrick CK, director ni kutokea Simulizi Mix, ndo ambaye anakusimulia mkasa huu wa kusisimua, ujasusi, upelelezi na mapigano. Simulizi Mix ni YouTube channel inapatikana hivyo, lakini SMX hapo ni Play Store Android application hiyo ambako huko ndani kuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Na tukimaliza simulizi msikilizaji, itakuwa na simulizi inayokwenda kwa jina la Jiji la Kamali, ikimetungwa na mtaalamu wetu wa hizi kazi na muongelea Fabian Babuya. Nitakupa historia kidogo ya Fabian Babuya na kazi alizoziandika hapo mbele kidogo, lakini kwa sasa hebu tulambe burudani ya simulizi tamu Kikosi cha Siri. WhatsApp ni 0677062012. Ni pamoja msikilizaji kujua nini ambacho kilijili katika simulizi hii tamu kweli kweli, Kikosi cha Siri. Kufuatia faida kubwa aliyokuwa anaipata katika biashara, utajiri wa Kamara ya Mike ukaongezeka maradufu. Kamara kafanikisha kampeni ya babake Dr. Charles ya Mike ambaye alichaguliwa kuwa rais wa Tanzania. Kamara akajulikana kama mtu wa watu, kwani kwa kutumia taasisi yake aliyokuwa ameanzisha aliweza kuwasaidia maelfu ya vijana, akina mama na kwa kuwapatia mitaji ya biashara. Alianzisha miradi mingi ambayo ilitoa ajira kwa watu wengi sana. Alijenga makazi ya kuwahudumia wazee karibu kila kona ya Tanzania, na wazee wote wasiokuwa na uwezo walitunzwa katika makazi hayo. Kama itoshi, aliweza kujenga mahospitali makubwa yenye madaktari na vifaa vya kisasa, hospitali ambazo zilikuwa ni kimbilio kwa watu masikini kutokana na huduma kubwa zilizotolewa kwa bei nafuu, na kwa yote ambaye hakuwa na fedha za matibabu aliweza kutibiwa bure. Hospitali hizi zilimgharimu mamilioni ya fedha kila mwaka, kwani hazikuwa zikiingiza faida yoyote, lakini kwake zilikuwa ni muhimu sana kwa ajili ya kujenga jina lake. Jina Kamara halikuweza kutoka midomoni mwa watu, na kwa wengi alionekanika kama mkombozi wao, na wengi walitamani kama angelikuwa hata rais wa nchi. Washington DC, Januari, yani mwezi wa kwanza mwaka 2037. Stephen Brown alichaguliwa kuiongoza Marekani kwa awamu ya pili. Baada ya kumaliza mwaka mmoja katika kipindi chake cha pili, Rais Stephen Brown akamwita Davis Cook ikulu Marekani kwa ajili ya kujadili kuhusu awamu ya kwanza ya mpango wa siri wa kuipromosha China kibiashara. David Cook aliwasili Marekani na kukutana rais kwa siri Stephen. David Cook, Afrika imekukubali sana, iso umezidi kunawili, akatania Steve. Maisha ya Afrika ni mazuri sana ise, ninaishi kwa maana napendwa sana na watu kule, akasema Davis. Karibu sana ikulu Davis, ni furaha kuonana nawe tena. Hata mimi pia Mheshimiwa Rais nimefurahi sana kuonana na wewe ana kwa ana baada ya miaka kadhaa kupita. Davis, ningeweza kuzungumza nawe kupitia Skype kama tulivyokuwa tunazungumza mara kwa mara, lakini nimeamua kuita ili tuweze kuonana ana kwa ana na kujadili kwa kina kuhusiana na maendeleo ya mpango wetu. Kama unavyojua, ajenda ya mapambano yasiyokoma dhidi ya China ndio ambayo imenisaidia sana katika uchaguzi wa Marekani kuweza kunichagua tena.
Wameweka matumaini yao kwangu kwamba nitaweza kukabiliana na China na kwamba kamwe China haliwezi kuwa taifa lenye uchumi mkubwa zaidi duniani kuipita Marekani. Niliwaahidi Marekani kwamba nitapambana na China na hakuna taifa duniani ambalo litafanikiwa kuweza kuupita uchumi wetu. Kwa upande wetu tayari tumekwisha ianza vita yetu na ninafurahi kwa taarifa ambazo umekuwa ukinipatia kuhusiana na kile ambacho nilichokuwa nimekutuma kifanya kule Afrika. Mheshimiwa Rais, nathubutu kukiri kwamba nimefanya kazi iliyokuwa umenituma kwa mafanikio makubwa sana. Nimefanikiwa kujenga mtandao mkubwa sana. Nchini Tanzania nimewekeza nguvu kubwa sana na mafanikio ni makubwa pia. Mtandao uliojenga ni mkubwa sana. Kubwa sana, akasema Davis. Ndio maana nikaanza kwa kukushukuru Davis kwa kazi kubwa sana uliyoifanya. Baada ya awamu ya kwanza ya kujenga mtandao kufanikiwa, sasa tunaingia katika awamu ya pili, na ndio maana nikawa nimekuita hapa ili tuweze kuzungumza kwa kina, kwani hii ndio awamu ambayo tutaanza kuibomoa China. Mpango utakuwa namna hii. Kuna kampuni moja kubwa ya China ambayo inajenga satellite tatu nchini Tanzania, ujenzi ambao unakaribia kukamilika. Kampuni ni kubwa na inajulikana duniani kote. Kampuni hii wamegundua teknolojia mpya na rahisi ya ujenzi wa satellite ambayo kwa mara ya kwanza wanataka kuitumia nchini Tanzania. Tunaanza kwa kuharibu mradi huu, kwani endapo kama ukifanikiwa utakuwa ni ushindi mkubwa sana kwa China. Nchi nyingi zitataka kutengenezewa satellite na kampuni kubwa kutoka China, hivyo sitaki kabisa mradi ufanikiwe. Tunatakiwa kuweza kuharibu jina la kampuni kwa satellite hizi kushinda kuruka angani. Kuna wanasayansi wetu ambao watakaofanya kazi ya kuweza kuharibu satellite hizo, hivyo nataka ufanye kila linalowezekana waweze kuingia katika mradi wa kujenga hizo satellite. Wanasayansi hao nataka watambulike kama Watanzania. Hivyo utajua nini cha kufanya ili waweze kutambulika kama Watanzania, na ndio maana nilikutanguliza ili ukajenge mtandao utakao kusaidia katika mambo kama haya. Wakikamilisha kazi yao utawaondoa nchini Tanzania haraka sana, akasema Rais Steve. Sehemu ya pili akaendelea. China wamejengea Tanzania vinu vikubwa vya kuzalisha umeme wa nyuklia na kuifanya Tanzania iwe na umeme mwingi sana. Nataka vinu hivyo vilipuke na Tanzania iingie katika ukosefu mkubwa wa umeme, na pongolo kati ya Tanzania na China utaanza. Kutokana na ukosefu wa umeme wa uhakika, tutawashawishi wawekezaji wakubwa kutishia kuondoa uwekezaji wao nchini Tanzania. Hapa tutakuwa tumeongeza mafuta kwenye moto. Hapo ndipo tutakapokuwa tumeingia na tutapandikiza propaganda kuhusiana na teknolojia ya China na kuishauri Tanzania na dunia kuachana kabisa na makampuni ya China yanayokuwa yanatumia teknolojia rahisi. Naamini serikali ya Tanzania itakubaliana na sisi na tutamtumia rais wa Tanzania kuitangazia dunia kuachana kabisa na makampuni ya China ambayo yameingiza taifa katika hasara kubwa sana. Taswira ya China kimataifa itachafuka sana. Watapoteza masoko mengi ambayo walionayo, na hapo ndipo tutakapokuwa tumeingia si Marekani. Tutawashawishi Tanzania na kuwajengea satellite mpya kwa teknolojia ya hali ya juu na vile vile kuwajengea vinu vipya vya kuzalisha umeme kwa nguvu ya nyuklia. Tukiweza kuwaondoa China Tanzania, tutakuwa tumefanikiwa kuwaondoa barani Afrika, kwani nchi zote za Afrika wanaitazama Tanzania kama mfano. Wakiona kilichotokea Tanzania hawatataka tena mashirikiano na China. Nadhani umenielewa, akasema Steve. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais. Vizuri. Atakuja jasusi ambaye atafanya kazi ya kuweza kulipua kinu cha nyuklia, ambaye naye utamsaidia ili aweze kuonekana ni Mtanzania. Baada ya kulipua vinu vya nyuklia sehemu ya tatu ambayo nayo pia inahitaji kuhujumiwa. Akanyamaza kwa sekunde kadhaa na kuendelea. China wamewekeza sana katika sekta ya gesi Tanzania. Baada ya ugunduzi mkubwa wa gesi katika kina kirefu cha bahari, China wamejenga bomba kubwa sana la gesi ambalo ni kubwa kuliko yote yaliyowahi kujengwa katika bara la Afrika, ambalo linasafirisha gesi kutoka Mtwara na kuisambaza kote Tanzania hadi nchi za jirani ambazo hazina gesi. Kwa kiasi kikubwa sana sekta ya viwanda Tanzania inahitaji umeme wa uhakika na gesi. Endapo kama vyote hivi viwili vitakuwa vimekosekana, basi lazima uchumi wa Tanzania uyumbe, na sisi tutakuja na pendekezo zuri la kuokoa uchumi wa Tanzania usiporomoke, lakini tutawapa sharti la kuachana na China. Hii itakuwa ni awamu ya pili. Kutakuwa pia na awamu ya tatu ya kuendelea kutegemea na namna tutakavyo tumepata matokeo, akasema Steve. Wajadiliana kirefu sana namna ya kuweza kutekeleza awamu ile ya pili, kisha Davis akaondoka kurejea Tanzania kwa ajili ya kuweza kuanza mipango ya awamu ya kutekeleza awamu ya pili. Dar es Salaam, Januari 2037.
Davis Cook arejea Tanzania na kufanya kikao kizito na mshirika wake mkubwa Kamara ya Mike. Kikao hicho kilifanyika katika boti ya kifahari wakiwa wako ndani ya bahari. Kamara, kwa muda tuliokuwa tumekutana na kuanza kufanya biashara pamoja, tumepata mafanikio mengi makubwa ambayo sina haja ya kuanza kuelezea. Tumejenga himaya kubwa Afrika. Naweza kusema kwamba Afrika sasa hivi iko katika mikono yetu, akasema Davis. Davis, ninakiri kwamba nilikuwa na mafanikio lakini hayakuwa makubwa namna hii. Sikuwahi kuota kama siku moja nitakuwa niko juu ya bara la Afrika. Yote haya umeyawezesha wewe. Sipati namna bora ya kushukuru Davis kwa kunichagua mimi nifanye na biashara, akasema Kamara. Kamara, wewe ni mtu mwenye nyota inayong'aa sana siku zote, na ndio maana kila unachokuwa unakishika kinageuka kwa dhahabu. Pamoja na mafanikio haya, kuna mara ambako unatakiwa ufike, akasema Davis. Mara gani Koko? Katika ile nyumba kuu nyeupe. Unamaanisha Ikulu? Ndio Kamara. Kuna kila kitu ambacho kinachoonyesha kwamba unafaa uwe pale, akasema Davis. Wewe sio mtu wa kwanza kusema hivyo. Nimepokea maoni mengi sana ya watu wakinitaka niwe rais. Nimeombwa na makundi mbalimbali, lakini siko tayari kwa sasa hivi kwa kuwa baba ndiye ambaye mwenye mpango wa kugombea. Labda baba atakapomaliza kipindi chake cha uongozi, basi nitaweza mimi kufikiria swala hilo la urais. Kamara, pale utakapokuwa tayari ninakuahidi kwamba nitahakikisha kwamba unaingia pale Ikulu. Lakini wakati tunasubiri muda huo kufika, tunapaswa kuanza maandalizi na kuna jambo ambalo mimi na wewe lazima tulifanye kwanza. Jambo gani Davis? Hakuna asiyefahamu kwamba Marekani ndio taifa kubwa duniani kiuchumi, kijeshi na kiteknolojia. Teknolojia ya Marekani ni ya hali ya juu mno duniani kiasi kwamba baadhi ya nchi wamekuwa wakiiba teknolojia kutoka kwetu, na mojawapo ya nchi hizo ni China. Rais wa 45 Marekani alianzisha mgogoro wa kibiashara na nchi ya China, mgogoro ambao umedumu mpaka leo. Baada ya mgogoro ule, China waligeukia katika bara la Afrika. Nchi nyingi za Afrika zinaonekanika kuvutika sana na China baada ya Marekani ambaye alikuwa ndiye mfadhili mkubwa kwa nchi nyingi za Afrika kukata misaada na miradi ya maendeleo kwa bara la Afrika. Davis akanyamaza kwa muda na kuendelea. Kama nataka utakapokuwa rais uwe ni rais wa mfano Afrika. Nataka uwe rais mwenye nguvu na sauti, na ili haya yote yafanyike lazima uwe na mahusiano mazuri na nchi kubwa iliyopiga hatua kubwa kimaendeleo, na nchi hiyo ni Marekani pekee. Nataka kutengenezea njia itakayoweza kujenga mahusiano mazuri na makubwa na Marekani, taifa kubwa lenye uchumi mkubwa lenye teknolojia ya hali ya juu sana kuliko taifa jingine lolote duniani. Nataka kuwaondoa China kama wawekezaji wakubwa hapa Tanzania na katika bara la Afrika. Kama hili likifanikiwa, basi serikali ya Marekani itafanya uwekezaji mkubwa sana hapa Tanzania na katika bara zima la Afrika, ikiwa ni pamoja na kuweka mfumo mzuri wa biashara ambao utanufaisha bara zima la Afrika kwa kuuza bidhaa zake Marekani bila ushuru, tofauti na sasa hivi ambapo bara la Afrika limekuwa ni soko kuu la bidhaa hafifu za kutoka China ambazo athari zake ni kubwa sana kwa mazingira na kwa maisha ya mtu. Mfano mdogo, ninao marafiki zangu ambao ni matajiri wakubwa sana ambao wangependa kuwekeza hapa Tanzania, lakini hawako tayari kufanya hivyo kwa sababu serikali ya Tanzania imewakaribisha China kama wawekezaji wakubwa. Tukifanikiwa kuweza kuwaondoa hawa jamaa, utakuwa ni mwanzo wa kuweza kufanya uwekezaji mpya kabisa wenye manufaa makubwa sana nchini. Tanzania itanufaika kwa msaada mkubwa wa kijeshi na teknolojia. Uchumi wa Tanzania utapaa maradufu sasa, akasema Davis. Davis, unalolisema ni jambo la kweli kabisa. China wamelishika bara la Afrika, kila sehemu wamefanya uwekezaji, na ninakubaliana na wewe kwamba Afrika imekuwa ni soko kuu la bidhaa hafifu na za kutoka China. Ukipita mtaani utakutana na bidhaa nyingi sana kutoka China ambazo zinashika teknolojia ndogo sana, na zinapokuwa zimeingia sokoni huuzwa kwa bei rahisi, hivyo kuweka ushindani mkubwa sana na baina ya bidhaa za China na zile zinazozalishwa na viwanda vyetu hapa ndani. Hakuna namna ya kuweza kufanya kulikwepa ili, kwani ni moja wapo kati ya masharti ambayo serikali lazima iyakubali ili kuweza kusaidiwa. Asante kwa kuliona jambo hilo ambalo limetuumiza sana sisi kama wawekezaji wa ndani. Watu hao wanakuja kwa mamia na kuchukua hata ajira zetu ambazo zilikuwa zinapaswa kufanya na wazawa. Nakubaliana na wewe Davis, ni wakati wa kuweza kuwaondoa hawa jamaa na kufanya mapinduzi makubwa katika uchumi. Tunahitaji wawekezaji wapya wenye mitaji mikubwa na tunahitaji masoko makubwa ya bidhaa zetu kuliko sisi kuendelea tu kuwa soko la bidhaa za wenzetu wakati sisi hatuuzi kwao. Tunahitaji kuwekeza katika teknolojia mpya na kisasa.
Mimi naungana nawe 100% katika mpango huu na niko tayari kabisa, akasema Kamara. Asante sana kwa kunielewa Kamara. Kuna miradi kadha wa kadha mikubwa hapa Tanzania ambayo imefadhiliwa na China. Upo mradi wa satellite ambao kampuni kubwa ya China inajenga satellite 3. Mradi huu hautakiwi kufanikiwa. Tutautumia mradi huu hapa kama fimbo ya kwanza ya kuwachapa wa jamaa. Tunatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba satellite hizo hazifiki anga za juu bali zinalipuka muda mfupi tu baada ya kurushwa. Tunachotaka kufanya ni kutafuta namna tutakavyokuwa tumeweza kuwapenyeza wataalamu ambao watafanya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba mradi huu haufanikiwi. Watu ni wa Marekani lakini wanatakiwa kuonekanika kama Watanzania na baadaye waweze kuingia katika mradi huo na kuharibu. Akatulia kidogo alafu akaendelea. Sehemu ya pili, China ndo waliojenga vinu vya kuzalisha umeme wa nguvu za nyuklia, umeme ambao ndo unaotegemewa kwa kiasi kikubwa sana katika viwanda. Megawati zaidi ya 30,000 zinazalishwa katika vinu hivi. Tutavilipua hivi vinu. Davis akawa ametulia kidogo baada ya Kamara kuonesha mshtuko kidogo. Tukilipua hivi vinu nchi itakosa umeme mwingi sana na hii itakuwa ni hatari kwa uchumi, akasema Kamara. Usijali Kamara, hii ni vita na lazima tutumie kila aina ya silaha tulionayo kuhakikisha kwamba tunashinda na kuwaondoa hawa jamaa hapa Afrika. Nilikwambia kwamba lengo letu ni kuharibu taswira ya China kimataifa. Teknolojia ya China lazima ionekanike dhaifu na isiyofaa, na hilo litakuwa ni anguko kubwa sana la China. Kuhusu kukosekana kwa umeme, ni kweli kutakuwa na upungufu, lakini itakuwa ni kwa muda tu, kwani baada ya kufanikiwa kuondoa China, Marekani watakuja na kujenga upya vinu hivyo vya nyuklia na utapatikana umeme mwingi mno zaidi hata ya huu ambao unapatikana kwa sasa. Na kuomba usihofu chochote kile Kamara, kila kitu kitakuwa kiko sawa, niamini mimi, akasema Davis. Sehemu ya tatu ambayo tunatakiwa kuweza kuilenga ni katika mitambo ya kupokea gesi asili iliyoko Mtwara. Kampuni kubwa ya China imewekeza katika mradi mkubwa sana wa kuchimba gesi katika bahari kuu na wamejenga kituo kikubwa sana cha kupokelea gesi na kuisafirisha. Kituo hiki nacho kinapaswa kulipuliwa, akasema Davis. Davis, huoni kama kutakuwa na mashaka makubwa kwamba hii ni hujuma na kuna uwezekano ukafanyika uchunguzi ili kujua kwamba ni ajali au ni hujuma tu na tukaingia katika matatizo, akasema Kamara akionyesha wasiwasi. Ndio maana tukajenga mtandao mkubwa Kamara ili kufanikisha mambo makubwa kama haya. Hakutakuwa na uchunguzi utakaofanyika, na hata kama ukifanyika uchunguzi hakuna taarifa zitakazopatikana kuhusu chanzo cha mlipuko hiyo. Nadhani umenielewa ninachokuwa nakimaanisha. Nimekuelewa Davis. Vizuri, ninakukabidhi hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba tunapenya na kuingia katika sehemu hizo tatu muhimu sana ambazo tutaanza nazo, halafu tutawapandikiza watu wetu watakaofanya hiyo kazi, akasema Davis. Ikulu Dar es Salaam. Gari moja jeusi liliwasili Ikulu katika makazi ya rais. Kwa haraka mlango kwa umefunguliwa, akashuka mmoja kati ya walinzi wa rais. Milango ya katikati kafunguliwa, akashuka watu wawili, Meshaki Jumbo na Matayo Mulumbi. Tumeachana na kumbukumbu msikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu. Mlinzi yule maalum aliyekuwa ametumwa na rais akawa ameongoza akina Matayo kuelekea katika sebule ya rais ambako alikuwa amepokewa na mke wa rais Mama Susan Yamike. Rais akaelekeza wageni wake wapelekwe moja kwa moja kwake ili aweze kuzungumza nao faragha. Mama Susan Yamike alikuwa ni mwanamama mcheshi sana ambaye alikaa na akina Meshaki wakazungumza hili na lile hadi rais alipokuwa ametokea. Meshaki Jumbo, karibu sana. Mtanisamehe kwa kuchelewa siku ya leo, ratiba yangu imenibana sana na vikao vingi mno. Nimelazimika kuiba tu muda huu kwa sababu heshima yako mzee Meshaki Jumbo. Hivyo kama hutajali mzee wangu, naomba tuzungumze kwa haraka hisia kile ambacho nataka kunielezea, akasema Dr. Charles. Meshaki na Matayo wakasimama wakaongozana na rais kuelekea katika sehemu ya mazungumzo ya faragha. Dr. Charles akavua koti na kutundika katika sehemu maalum kwa ajili ya kutundika makoti. Karibuni sana jamani, mtanisamehe sana kwa haraka nilionayo leo. Kuna mabalozi ambao wanaoziwakilisha nchi zao hapa Tanzania wananisubiri nizungumze nao mara nitakapomaliza kuzungumza na ninyi. Nimekuwa na siku ndefu sana leo, akasema Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, kabla hatujazungumza chochote kile, naomba unipe sekunde chache nimtambulishe kwako Matayo Mulumbi. Aliwahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi wakati nikiwa mkurugenzi. Nadhani umewahi kumsikia, akasema Meshaki. Matayo Mulumbi? Dr. Charles akashangaa sana. Meshaki Jumbo, kwa nini hukunijulisha kama unakuja na Matayo Mulumbi? Nimewahi kumsikia lakini sikubahatika kuonana naye. Matayo Mulumbi, karibu sana Ikulu. Nimefurahi kupata bahati ya kuonana nawe siku ya leo, akasema Dr. Charles. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mkaribisho. Hata mimi pia nimefurahi sana kukutana na wewe, akajibu Matayo. Matayo, Watu kama ninyi ambao mmewahi kufanya mambo mengi makubwa kwa taifa mnatakiwa kupewa heshima ya juu sana. Vipi mambo yako siku hizi yanakwendaje? Endelea vyema kabisa Mheshimiwa Rais. Nafurahi sana kukuona Matayo. Taifa linawahitaji sana watu kama ninyi katika nyakati kama hizi. Mzee Meshaki, kuna nini ambacho unahitaji kuniambia? Dr. Charles, kwanza nakupa pole nyingi sana kwa matatizo yaliyotokea. Ni matukio makubwa sana na ninafahamu kipindi unachokipitia kwa sasa hivi ni kigumu sana. Kweli Mzee Jumbo, napitia kipindi kigumu sana katika uongozi wangu. Matukio yaliyotokea mfululizo yametuacha na maswali mengi sana. Kama je, ni hujuma au ni ajali? Hata hivyo uchunguzi unaendelea kujua nini hasa kilichotokea, na pale uchunguzi utakapokamilika tutawajulisha Watanzania nini hasa kilichotokea. Leo nilikwenda kutembelea mitambo ya gesi iliyolipuka kule Mtwara, imeharibika vibaya sana na itachukua muda mrefu kidogo kutengenezwa zaidi ya nilivyokuwa nategemea. Kwa ujumla matukio yameleta athari kubwa sana. Nilikuwa na kikao na wawekezaji na wafanyabiashara wakubwa leo asubuhi kabla ya kwenda Mtwara, na katika kikao hicho kuna wawekezaji ambao wametangaza kufunga viwanda vyao na kuondoa biashara zao hapa Tanzania. Mwekezaji wa kiwanda kikubwa cha mbolea kuliko vyote barani Afrika ameamua kukifunga kiwanda chake akidai kuendesha kwa hasara. Mwekezaji mwingine ni yule wa kiwanda kikubwa cha kusindika mazao ya kilimo na mifugo, naye pia amedai hawezi kuendelea na kuwekeza hapa Tanzania na kupata hasara. Ameamua kufunga kiwanda chake na kuhamishia uwekezaji wake sehemu nyingine kwenye nishati ya uhakika. Hali si nzuri na hatuna uhakika wa kuweza kupata kwa haraka kiasi kikubwa sana cha umeme wa megawati 30,000 kilichopungua katika gridi ya taifa. Naamini wawekezaji wengi wataondoka hapa nchini na kwenda kuwekeza sehemu nyingine. Hii ni hatari sana kwa uchumi wetu. Serikali itakosa mapato, watu watakosa ajira na uchumi wetu lazima utayumba sana. Tunajitahidi kuchukua hatua kadha wa kadha kujaribu kupata umeme wa dharura, lakini hatuweza kupata kiasi kikubwa cha umeme. Hili swala linataka kunipasua kichwa changu. Tuachane na hayo, tujielekeze katika kile ambacho kilichotukutanisha hapa, akasema Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa ninashukuru sana kwa kukubali kukutana na sisi, akasema Meshack Jumbo. Akatulia kidogo alafu akaendelea. Nilifuatwa na Dr. Nathaniel Mushi, mkurugenzi wa idara ya ujasusi, akanieleza kwamba anataka kuunda timu ya kikosi cha siri kwa ajili ya kuchunguza kwa undani mkubwa matukio yale matatu ya moto. Hakuwa na imani na watendaji wa ndani ya idara yake, hivyo kama niomba nimsaidie kupata watu waliowahi kufanya kazi zamani katika idara ya ujasusi ambapo ni ambao nawaamini na wanaweza kufanya uchunguzi huo kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Rais, kustaafu kazi sio mwisho wa kulitumikia taifa, hivyo nikaamua kumsaidia, na mtu pekee ambaye siku zote huwaga yupo kichwani mwangu ni huyu hapa kijana wangu Matayo Mulumbi, ambaye kwa sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa na anaishi nje ya nchi. Nikawasiliana naye na kumueleza kila kitu, na kwa uzalendo mkubwa Matayo Mulumbi akaamua kuacha kila kitu kilichokuwa anakifanya akaja Tanzania. Tulikutana na Dr. Nathan. Matayo akawa ameelezwa nia na madhumuni ya kuweza kuundwa kwa kikosi cha siri. Akawa amepewa jukumu la kukiunda kikosi hicho yeye mwenyewe. Matayo Mulumbi aliwakusanya vijana watu wachache ambao anawaamini na kazi ikaanza. Mheshimiwa Rais, vijana hao wamefanya kazi kubwa sana ndani ya kipindi kifupi, na siku ya leo walipanga kukutana na Dr. Nathan ili wampe taarifa ya uchunguzi wao mahali alipokuwa amefikia. Mimi pia nilikuwepo. Dr. Nathan akawa ameniomba niungane nao kwa ajili ya ushauri, kwani mambo kama haya nimekumbana nayo sana wakati nikiwa mkurugenzi, akasema Meshaki. Nilimpigia simu Dr. Nathan leo asubuhi nikitaka kujua kuhusu maendeleo ya kikosi alichokuwa amekiunda, na akaniahidi kunipigia simu baada ya kukutana na vijana wake. Akasema Rais, tulikutana katika sehemu ya siri. Meshaki akaendelea, lakini kwa bahati mbaya sasa tukavamiwa na watu tusiowafahamu na likatokea shambulio. Tulitekwa na watu hao tukateswa sana hadi tulipokombolewa na vijana wa Matayo Mulumbi. Kwa bahati mbaya Dr. Nathan ndiye ambaye alikuwa amejeruhiwa vibaya kuliko wote. Baada ya kukombolewa tulikimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu, kwani hata mimi mwenyewe nilipoteza fahamu. Baada ya kuzinduka ndipo nikapata taarifa kwamba tumempoteza Dr. Nathan. Akasema Meshack Jumbo. Rais akashusha pumzi akamtazama Meshack Jumbo kwa muda. You mean? Akimaanisha unamaanisha? Akataka kusema kitu lakini tayari Meshack Jumbo alikuwa amekushajua rais alikuwa anataka kusema. Yes, he is dead. Akimaanisha kwamba ndiye amekufa. Oh my God. Akasema Dr. Charles na kusimama. How it happened? How did he die? Please explain to me, Meshak. Akimaanisha kwamba ilitokeaje? Alikufaje? Nielezee tafadhali bwana Meshak. Akasema Dr. Charles. Meshack Jumbo akamgeukia Matayo akamfanyia ishara azungumze. Mheshimiwa Rais, akasema, kama alivyosema mzee Meshaki kwamba tulivamiwa ghafla na kutekwa na watu tusiowajua. Ilikuwa ni tukio la ghafla sana ambalo hatukuwa tumelitegemea. Tuliteswa sana na kwa bahati mbaya wazee wetu hao ndio ambao walikuwa wameteswa zaidi hadi wakampoteza fahamu. Tulibahatika kuweza kuokolewa na wenzetu na tukawa tumewakimbiza wazee hospitali ambapo hawakuwa na fahamu. Mzee Meshaki na Dr. Nathan walipatiwa matibabu na walikuwa wakiendelea vizuri, lakini hali ya Dr. Nathan ikabadilika ghafla na madaktari wakawa wamefanya kila jitihada kuokoa maisha yake bila mafanikio. Dr. Nathan akafariki dunia. Oh my God. This is unbelievable. Akimaanisha kwamba haiaminiki. Akasema Dr. Charles. Do you know who did this? Do you know them? Akauliza kama mnajua nani alifanya hivi? Mnawajua? Akauliza Rais Matayo na Meshack Jumba akatazamana. Mheshimiwa Rais, bado hatuwafahamu watu hao ni akina nani. Akasema Matayo. What do you have now? Akimaanisha kama mna kitu gani sasa hivi? Akauliza Dr. Charles kwa ukali huku akiwa anagonga meza. Calm down Dr. Charles. Akasema Meshack Jumba kwamba rais atulie, sasa akaketi kitini. I'm sorry guys. Hii imekuwa ni siku yangu ngumu mno na ndio maana nimezipokea taarifa za kifo cha Dr. Nathan kwa mshtuko mkubwa sana. Akasema Dr. Charles. Tunaelewa Mheshimiwa Rais, na ndio maana baada ya kifo hicho kutokea Mataka lazimika kuniomba msaada ili niweze kukujulisha. Akasema Meshack Jumba. Dr. Nathan ni mtu ambaye nilimwamini mno na hata mambo yangu mengi sana nikamshirikisha yeye. Na ndio maana hata ili wazo la kuunda kikosi cha siri nilikuwa nimempa yeye kwa kuwa ninamwamini. Imetokeaje tokeaje hadi taarifa za kikosi hiki zikavuja? Akauliza Rais. Mheshimiwa Rais, ni ambalo swala ambalo tunaendelea kulichunguza, lakini hebu naomba nikuhakikishie kwamba tutawapata wale waliofanya jambo hili. Hakuna aliyeshiriki atakayebaki salama. Akasema Mathayo, na rais akawa kimya kwa muda, halafu akasema, mnahisi mauaji haya yanahusika na matukio ambayo tunayachunguza? Akauliza Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, bado tuna uhakika mkubwa sana wa jambo hili, lakini tunahisi kwamba waliofanya tukio lile watakuwa wanahusiana na matukio yale ambayo tunayachunguza. Nilikuwa sahihi kuhisi kwamba matukio yale hayakuwa ya kawaida na kuamua kuunda kikosi maalum cha kuyachunguza. Kwa hili lililotokea leo ni ishara wazi kabisa kwamba kuna hujuma ambayo iliyofanyika na watu hao waliofanya hujuma hiyo wamegundua kwamba mnawachunguza kwa siri. Huu lazima ni mtandao mpana sana na maisha yenu itayari ya kuwa hatarini. Oh my God. I don't know what to do anymore. Akamaanisha kwamba sijui nifanye kitu gani zaidi, Mungu wangu. Akasema Dr. Charles akionekana kuchanganyikiwa. Mheshimiwa Rais, Dr. Nathan alinipa jukumu la kuongoza kikosi hiki kuchunguza matukio yale matatu yaliyotokea hapa nchini kwetu. Mimi pamoja na kikosi ninachokiongoza tumekula kiapo cha kuhakikisha kwamba tunachunguza jambo hili hadi mwisho. Hiki kilichotokea leo hakitukatishi tamaa hata kidogo. Tuko tayari kukabiliana na hatari yoyote ile itakayojitokeza. Napenda kuhakikishia tu Mheshimiwa Rais kwamba ukweli wa matukio yale utajulikana. Hatutakata tamaa, hatutalala usingizi, hatutamuogopa mtu. Tutafanya kazi usiku na mchana hadi pale tutakapokuwa tumehakikisha kwamba mtu wa mwisho aliyehusika katika hujuma hii anapatikana. Niliahidi mbele ya mwili wa Dr. Nathan kwamba hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe. Hakuna aliyehusika atakayebaki salama. Naomba uniamini. Akasema Matayo. Matayo, maneno yako kidogo yamenipa faraja sana, lakini bado nina wasiwasi mwingi sana kuhusu usalama wenu. Nina mashaka kama mtaweza kuchunguza swala hili hadi mwisho na kuupata ukweli bila hawa watu kuwaondoa mmoja baada ya mwingine. Tayari wamekwisha wagundua na mko katika hatari kubwa sana. Mheshimiwa Rais, nilitaka kusisitiza kwamba ondoa shaka katika jambo hili na uwe na imani na kikosi ninachokiongoza. Akasema Matayo. Rais akamtazama kwa muda akauliza, Matayo, kwa nini unajiamini namna hiyo? Huoni hatari iliyoko mbele yenu? Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa sijawahi kushindwaga katika kazi yoyote ile. Kazi zote ambazo nimewahi kukabidhiwa kufanya iwe ndani au nje ya nchi, na nina uhakika hata sasa hivi sintaweza kushindwa na hawa jamaa. Jambo la pili, kikosi ninachokiongoza kina watu wenye ari kubwa sana ya kufanya uchunguzi na wameyatoa maisha yao kuhakikisha kwamba swala hili linafika mwisho na ukweli unajulikana. Katika kipindi chote ambacho nimewahi kufanya kazi, sijawahi kufanya kazi na watu wenye ari kubwa kama sasa, na ndio maana na uhakika mkubwa kwamba lazima tutafahamu chanzo cha matukio yale. Mr. Mulumbi, una maneno mazuri sana ya kushawishi na umefanikiwa kunishawishi. Dakika chache zilizopita baada ya kupewa taarifa za kifo cha Dr. Nathan, nilikuwa nimepata mashaka kama kuna ukweli wote utapatikana tena. Na nikawa nimefikiri kuachana kabisa na uchunguzi ili kuweza kuepusha vifo zaidi, lakini kwa maneno yako nimepata moyo na ninatoa ruhusa wewe na kikosi chako kuendelea na uchunguzi, lakini nataka unihakikishie kwamba utahakikisha vijana wako wote wanakuwa salama. Unaweza kunihakikishia hilo? Akauliza Rais. Mheshimiwa Rais, nitahakikisha na walinda kwa uwezo wangu wote, lakini hii ni vita na kama unavyojua kwenye vita lote inaweza ikatokea. Hivyo siwezi kuwa na uhakika kwamba hadi mwisho wa operesheni hakuna hata kijana mmoja atakayetoka kumpoteza, ingawa lengo langu ni kumaliza operesheni bila kupoteza hata mtu mmoja. Akasema Matayo. Kuna kitu mnahitaji kutoka kwangu niwasaidie? Kitu chochote kile unachokihitaji nieleze niwasaidie, akasema Rais.
Mheshimiwa Rais, Dr. Nathan tayari alitujengea msingi mzuri wa kufanya kazi zetu na tunaweza kupata kile tunachokuwa tunakitaka. Kikubwa tunachokihitaji kutoka kwako ni imani yako kwetu. Tuamini kwamba tutaimaliza hii kazi na kuupata ukweli. Ninachokihitaji ni ruksa kutoka kwako kumchunguza mtu yoyote, hata kama ni mtu anayefanya katika ofisi yako. Kwa nini umeuliza hivyo Matayo? Kuna mtu mkubwa ambaye umemtilia mashaka? Ni kwa tahadhari tu Mheshimiwa Rais. Tupe ruhusa ya kumchunguza mtu yoyote yule, hata kama mkeo, kama atakutwa anahusika katika jambo hili, akasema Matayo. Matayo, hakuna mipaka katika jambo hili. Hii ni vita, kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye mnahisi kwamba anahusika hatakiwi kubaki salama, hata kama ni mke wangu. Uliniahidi wewe mwenyewe kwamba hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe. Nataka ulifanye hilo. Yeyote anayehusika hata kama ni mke wangu, kamata, akasema Dr. Charles. Asante sana Dr. Charles. Tulikuwa tunahitaji sana kuipata hii kauli kutoka kwako, akasema Matayo. Kima sekunde kadhaa ukapita, halafu Dr. Charles akasema, Meshack Jumba na Matayo, naomba niwaweke wazi kwamba ninyi ni watu pekee ambao ninawategemea katika swala hili. Hali ya nchi si nzuri, kuna tishio kubwa sana katika uchumi wetu. Kuna hujuma ya wazi kabisa ninaiona hapa, lakini mpaka sasa hivi hatujui ni nani anayetuhujumu, na kazi ya kikosi hiki cha siri ni kuchunguza na kufahamu watu hao ni akina nani. Hili sio jambo dogo. Ni swala la hatari sana, hasa kwa ninyi ambao mnalichunguza. Tumempoteza Dr. Nathan katika mapambano, lakini hii haiwezi kuturudisha nyuma au kutukatisha tamaa. Tutaendelea kuchunguza swala hili hadi tupate ukweli, na ukweli halisi utapatikana kutoka kwenu. Matayo na wenzako. Hivyo narudia tena kuwakumbusha kwamba ninyi ni watu wachache lakini muhimu sana kwa nchi. Meshack Jumbo, nakushukuru mzee wangu kwa uzalendo wako usiokuwa na kipimo kwa nchi. Na kuomba uwe karibu zaidi na vijana wao ili uweze kuwasaidia na kuwapa mwongozo katika jambo hili ili waweze kuikamilisha kazi yao kikamilifu. Sina mtu mwingine kwa sasa hivi ambaye ninamwamini wa kuweza kumkabidhi kikosi hiki zaidi yako. Wewe utakuwa daraja kati yao na mimi, na utakuwa unanijulisha kila siku kile ambacho kinachoendelea katika kikosi hiki, na kama kuna jambo lolote ambalo utakuwa unahitaji kutoka kwangu, wewe unajua namna ya kuweza kunipata kiurahisi. Na nitakupa namba yangu ya simu ili uweze kuwasiliana na mimi moja kwa moja bila kupita kwa mtu mwingine. Naamini utanikubalia katika hilo mzee wangu, akasema Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokuwa nimesema awali kwamba kustaafu utumishi wa umma si mwisho wa kulitumikia taifa. Si mara moja nimekuwa nikirejea tena katika shughuli hizi kila pale ninapokuwa nahitajika, hivyo hata sasa hivi siwezi kusema hapana. Niko tayari, nitaungana na vijana wangu hao, kwa pamoja tutahakikisha kwamba tunaupata ukweli na kufahamu hujuma hii imefanywa na nani. Kama alivyosema Matayo Mulumbi, watahakikisha hakuna jiwe linasalia juu ya jiwe. Naomba uamini hivyo Mheshimiwa Rais. Ninayo imani kubwa sana kwa Matayo na vijana wake, hivyo ombi langu kwako ni kuwapa kila aina ya ushirikiano utakaohitaji kutoka kwako ili waweze kuifanikisha kazi hii. Asante sana Mzee Jumbo. Nitakuwekea ulinzi mkubwa sana. Nitaelekeza vijana wangu ninaowaamini watakulinda na kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Matayo, najua tena kuwashukuru na kikosi chako kwa hatua hii kubwa sana ambayo mmeshaipiga na ambayo mmetupa mwanga mkubwa sana kwamba kuna kitu kinachoendelea. Na kutaka tena kama kuna kitu chochote kile ambacho nakihitaji kutoka kwangu, usisite kuniambia moja kwa moja au kupitia kwa Mzee Jumbo. Mimi nitakuwa tayari muda wote kusikiliza na kuwapatia kitu chochote mnachokihitaji. Mheshimiwa Rais, nashukuru. Kikubwa kwa sasa hivi ni kama nilivyokuwa nimekuomba, ni imani yako kwetu. Mambo mengine kama yatajitokeza basi nitakujulisha, lakini kwa sasa hivi tuko vizuri, akasema Matayo. Rais Dr. Charles alikuwa na mazungumzo na mabalozi waliokuwa wanaziwakilisha nchi zao hapa nchini. Wakamaliza kikao chao na akina Meshack Jumbo na Matayo wakaondoka Ikulu. Turudi Karen Island, kisiwa cha Karen. Utulivu ulikuwa mkubwa sana katika kisiwa cha Karen usiku. Kilichosikika ilikuwa ni sauti za mawimbi ya bahari. Ulinzi ulikuwa mkubwa hasa upande huu wa magharibi wa kisiwa ambako kulijengwa majumba ya kifahari kwa ajili ya makazi binafsi ya Davis Cook. Usiku katika kasri la Davis kuliandaliwa chakula maalum ambacho dhumuni lake kuu ilikuwa ni kumpongeza Kamara ya Mike na mtandao wake kufanikisha vyema awamu ya kwanza ya operesheni maalum ya kuiondoa China barani Afrika. Baada ya chakula, Davis na Kamara wakakwenda kuketi nje sehemu yenye utulivu kwa ajili ya mazungumzo, huku watu wengine wakibaki ndani wakiendelea kuburudika kwa vinywaji. Kamara, usiku wa leo ni maalum kwa ajili ya kufurahia mafanikio makubwa sana mpango wetu mkubwa wa kuiondoa China hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Binafsi na furaha ya aina yake baada ya mambo kwenda kama tulivyopanga, na nataka nikupongeze mno kwa kufanikisha mpango huu kama tulivyopanga, akasema Davis Cook. Awamu ya kwanza imefanyika kwa mafanikio makubwa sana na mpaka sasa hivi haijatokeza tatizo lolote. Serikali imetangaza kufanyika kwa uchunguzi, lakini kama tulivyokuwa tumepanga hakuna uchunguzi wote utakaokuwa umeupata ukweli wa matukio yale. Vijana wetu kufanikisha kazi hii wako salama na tayari wote wamekwisha ondoka hapa nchini. Tayari athari za hiki tulichokifanya zimeanza kuonekana, zaidi ya megawatt 30,000 zimepungua katika gridi ya taifa. Hiki ni kiasi kikubwa sana cha umeme. Viwanda vingi vikubwa vimesimamisha uzalishaji, watu watakosa ajira na mapato ya nchi yatapungua, akasema Kamara. Hivi ndivyo tulikuwa tunataka itokee. Nchi itapitia kipindi kigumu kwa muda mfupi, lakini mambo yatakaa sawa tu. Kikubwa kwa sasa hivi ni kujiandaa kuingia katika awamu ya pili. Nadhani tunakwenda pamoja, akasema Davis. Tunakwenda pamoja Davis, hata usihofu. Niko tayari kupokea maelekezo ya awamu ya pili ya operation yetu, akasema Kamara. Vizuri. Usiku wa leo rais atakuwa na kikao na mabalozi wote wanaoziwakilisha nchi zao hapa Tanzania. Lengo kubwa ni kuwasihi mabalozi wawashawishi wawekezaji wao walioko Tanzania ambao wanatoka katika nchi wanaoziwakilisha mabalozi hao, kuwashawishi kuto kuondoa wawekezaji wao. Balozi wa Marekani hapa nchini ataitumia nafasi hiyo kuzungumza faragha na rais na atampa salamu za pole kutoka kwa rais wa Marekani. Lakini vile vile atamhakikishia rais kwamba alifanya makosa makubwa kukubali teknolojia dhaifu ya China ambayo imesababisha madhara makubwa sana kutokea. Balozi atamueleza mpango wa Marekani kutaka kuisaidia Tanzania na kumtaka kuachana na China. Inawezekana Rais Dr. Charles hatakubaliana na mapendekezo hayo. Basi ikiwa hivyo, nataka usiku wa leo uzungumze naye kwa kirefu na umshauri aweze kuachana kabisa na Wachina. Mshawishi akubali kwamba kwa kiasi kikubwa haya yaliyotokea yamesababishwa na teknolojia duni ya China. Mshawishi ya kwamba una marafiki zako ambao ni matajiri wakubwa sana kutoka Marekani ambao wanataka kuja kuwekeza Tanzania na kuingiza teknolojia mpya ya kisasa hapa nchini, lakini hawawezi kufanya hivyo hadi pale atakapokuwa ameondoa makampuni yote ya China yaliyoko hapa nchini, akasema Davis. Davis, mpango huu ni mzuri sana, lakini ninamfahamu babangu, ni mtu mwenye msimamo mkali sana. Siwezi kujihakikishia 100% kwamba atakubaliana na ushawishi huo. Ushawishi wangu hata hivyo nitafanya kama ulivyonielekeza, akasema Kamara. Rais kwa sasa hivi yupo katika wakati mgumu sana. Wawekezaji wanaendelea kutangaza kufunga viwanda vyao na kwenda kuwekeza sehemu nyingine. Karibu wawekezaji wakubwa 20 tayari wamekwisha tangaza kuondoka hapa nchini kufuatia ukosefu mkubwa wa umeme uliojitokeza. Hivyo rais anaumiza sana kichwa namna ya kuweza kuwashawishi wawekezaji wasiondoke. Kuna athari nyingi sana endapo kama wawekezaji hao wataondoka. Ajira nyingi zitapotea. Serikali itakosa mapato kwani hawa ni walipa kodi wakubwa serikalini. Kuondoka kwa wawekezaji hawa kutasababisha kupanda kwa bei ya bidhaa kama vile mbolea, sukari na kadhalika. Hivyo kufanya maisha yawe magumu sana kwa Watanzania. Na imani atayapokea mapendekezo ya serikali ya Marekani atakayopewa na balozi, akasema Davis. Ikulu Dar es Salaam. Katika ukumbi wa mikutano Ikulu Dar es Salaam, rais alikutana na mabalozi mbalimbali wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini, akazungumza nao, na kubwa aliwahakikishia ni kwamba Tanzania ni nchi salama bado licha ya matukio yaliyokuwa yametokea, na kuomba mabalozi waondoe hofu wawekezaji kutoka katika nchi zao waliokuwa wamewekeza hapa nchini, wasiondoe uwekezaji wao kwa hofu ya usalama, bali waendelee kuwahimiza tu wawe wavumilivu katika wakati huu ambao serikali inaendelea kushughulikia swala la umeme ambalo ndilo tatizo kubwa wanalokuwa wanalalamikia wawekezaji wengi. Mabalozi wengi hawakuonesha kuridhishwa na jitihada ambazo rais alikuwa ameeleza kwamba zinachukuliwa na serikali kuhakikisha umeme unarejea katika hali yake ya kawaida. Wengi walikuwa na wasiwasi kama jitihada zile alizoelezea rais zingeweza kufanikisha kupatikana kwa kiasi kikubwa cha umeme kwa muda mfupi. Pamoja na wasiwasi huo, bado rais akaendelea kuwasisitiza kwamba serikali itafanya kila lililo ndani ya uwezo wake ili kuhakikisha kwamba umeme wa kutosha unapatikana kwa haraka. Baada ya kikao kumalizika na mabalozi kuanza kuondoka rasmi, akamchukua balozi wa Marekani hadi chini, wakawa wameenda katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Balozi Bill aliomba kuonana na rais mara tu kikao kitakapokamalizika. Karibu sana mheshimiwa balozi, akasema Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuzungumza na wewe, japokuwa umebanwa sana na mambo mengi, akasema Bill.
Mheshimiwa Balozi, ni kweli nimebanwa na mno na ratiba, kwani nimekuwa na vikao vingi kutoka yalipokuwa yametokea matukio hata hivi sasa. Baada ya kumaliza kuzungumza na wewe pia hapa nina kikao kingine kitaendelea hadi usiku mwingi sana, hivyo naomba tusichukue muda mwingi sana hapa. Akasema Dr. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa napenda kukupa pole nyingi sana wewe, serikali unayoiongoza na Watanzania kwa ujumla kufuatia mfululizo wa matukio ambayo yamesababisha hasara kubwa sana kwa taifa. Akasema Balozi Bell. Mheshimiwa Balozi, kabla huja kwenda mbali zaidi, napenda nitoe masikitiko yangu kufuatia maneno ya Rais wa Marekani aliyotamka katika hotuba yake kwa taifa kuhusiana na kile kilichotokea hapa nchini kwetu. Maneno yale licha ya kutuumiza, lakini yameenda kuwa na athari kubwa sana kwa nchi yetu. Marekani ni taifa kubwa duniani na neno la rais wake linakuwa linapewa uzito mkubwa sana kwa dunia nzima. Rais Stephen Brown alitamka kwamba Tanzania si sehemu salama ya kuwekeza na hata kutembelea, na kama haitoshi akaagiza rais raia wa Marekani ambao hawana kazi ya msingi hapa nchini kuanza kuondolewa. Narudia tena Mheshimiwa Balozi kwamba kauli ile imenishtusha sana. Marekani rafiki zetu wa muda mrefu na sikutegemea kabisa kama kauli kama ile kutoka kwa rais mkubwa kama yule duniani. Kutokana na maneno yake, zaidi ya watalii 200,000 waliokuwa wamepanga kutembelea nchini kwetu kwa mwaka huu hawatakuja tena. Wengi wamekwisha ahirisha safari zao na kwenda katika nchi nyingine. Tanzania hatujatoa tamko lolote ile kumjibu rais wenu, lakini kupitia kwako balozi, nataka umfikishie salamu hizi rais wako kwamba hatukufurahishwa na matamshi yake hata kidogo, akasema Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, kwa bahati mbaya sana rais wetu kama anavyojulikana duniani kote ni rais mwenye kutamka maneno ya kushangaza sana. Si mara ya kwanza kupitiwa na kutamka maneno kama yale yenye athari kubwa sana kwa Marekani na hata kwa mataifa mengine pia. Kama balozi anayewakilisha Marekani hapa nchini, ninaomba msamaha sana Mheshimiwa Rais kufuatia jambo lile, na ndio maana niko hapa ili kuweka sawa mambo na kutuliza upepo huu mbaya uliotupitia. Mheshimiwa Balozi, tayari rais wako amekwisha tamka maneno yale na athari zimekwisha jitokeza, hivyo hakuna chochote ambacho kinachoweza kufanywa kwa wakati huu kuweka mambo sawa. Mheshimiwa Rais, niko hapa kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yangu kwa usiku huu. Niko nawe hapa kwa ajili ya kujadili na kuweka sawa hali ya mambo iliyojitokeza, hivyo ningeomba unipe muda niweze kuelezea kile ambacho nachotaka kuelezea, alafu tutajadiliana. Endelea Mheshimiwa Balozi, akasema Rais. Mheshimiwa Rais, nchi ya Marekani ninayowakilisha hapa nchini kwako haijafurahishwa na kilichotokea hapa nchini Tanzania, na hatutafurahishwa kama kikitokea sehemu nyingine yote hapa Afrika na dunia kwa ujumla. Tunatenga fedha nyingi sana kila mwaka, japo kwa miaka karibuni zimepunguzwa kidogo kwa ajili ya maendeleo ya bara la Afrika. Zile fedha tunazokuwa tunatoa kwa ajili ya kusaidia bara la Afrika zinatoka kwa walipa kodi wa Marekani, lakini kwa kuwa tunapenda maendeleo na ndio maana tunakuwa tumetenga fedha ambazo zingefanya maendeleo nchini Marekani na kuzileta hapa Afrika ili zisaidie jamii na huku katika kujiendeleza maendeleo. Unadhani kama Marekani hakuna watu wenye uhitaji? Akauliza Balozi Bell. Watu wenye uhitaji wapo wengi sana, lakini tunaamua kuleta misaada mingi sana huko Afrika ambako kuna wahitaji wengi zaidi hivyo. Hivyo Marekani si adui wa Afrika kama baadhi ya nchi zinavyokuwa zinaendelea kuaminisha. Na kubali hapa katikati mahusiano hayakuwa mazuri baina ya Marekani na nchi za Afrika, hasa kutokana na sera za Marekani kwanza. Hata hivyo, hii haimaanishi kwamba Marekani ilianzisha sera hii kwa kuwa ilikuwa inazichukia nchi za Afrika. La hasha. Tulifanya hivi kwa ajili ya kuweza kujielekeza na sisi katika mambo yetu ya ndani, kuongeza ajira za ndani na kusaidia watu wetu wenye uhitaji. Sera hii ilikuwa imepelekea misaada mingi ambayo Marekani ilikuwa inatoa kwa nchi za maskini hasa bara la Afrika kupungua na kukatwa kabisa. Hili likawa limechukuliwa kama chuki kwa nchi za Afrika, na mahasimu wetu kibiashara wakawa wametumia mwanya huu kuweza kupenyeza sumu ya chuki baina ya nchi za Afrika na Marekani, na wao kupata nafasi ya kupenya na kuingia barani Afrika. Mheshimiwa Rais, Marekani tunaridhika sana na tunafurahishwa sana na hatua kubwa ya kimaendeleo ambayo Tanzania imepiga. Hata hivyo, napenda nikiri kwamba kuna kosa kubwa sana ambalo Tanzania ilikuwa imelifanya katika kuimarisha uchumi wake. Akasema Balozi Bell. Tulifanya kosa gani Bell? Akauliza Dr. Charles.
Mheshimiwa Rais, naomba niwe tu muwazi kwako. Tanzania mliwekeza katika teknolojia rahisi ambayo ilikuwa inawapatia mafanikio ya haraka, lakini hamkujua kama teknolojia rahisi inaweza ikawaletea athari kubwa sana siku za usoni. Akasema balozi na kumtazama rais. Sijakuelewa balozi, unamaanisha nini? Namaanisha kwamba mlifanya kosa pale mlipoamua kukuza uchumi wenu kwa kuwekeza katika teknolojia nyepesi. Mheshimiwa Rais, uchumi wa dunia sasa hivi unategemea sana ukuaji mkubwa wa teknolojia, hivyo ni jukumu la nchi kuchagua aina ya teknolojia wanayokuwa wanataka kuweza kuitumia ili kujiletea maendeleo. Tanzania kama nchi mlikubali kukuza uchumi kwa kutumia teknolojia ya China ambayo inajulikana duniani kote kwa teknolojia nyepesi mno. Mheshimiwa Balozi, mbona naomba usiingize China katika mazungumzo haya. China ni marafiki zetu na wametusaidia mno kufika hapa tulipofika leo. Wamesimama nasi wakati ninyi nyote mkiwa mmetuacha peke yetu, akasema Dr. Charles. Mheshimiwa Rais, labda nikurudishe nyuma kidogo kuhusu mgogoro mkubwa sana wa kibiashara kati ya Marekani na China ambao umedumu hadi sasa. Chanzo kikuu cha mgogoro huu ni China ambao walikuwa wakiiba teknolojia zetu huko wao wakiwa wanaficha teknolojia zao. Unadhani kwa nini walikuwa wanaiba teknolojia zetu? Jibu liko wazi kwamba teknolojia yao ni dhaifu sana na isiyokuwa na ushindani. Wamarekani wamewekeza mno katika sayansi na uvumbuzi, na ndio maana kila iitwapo leo kuna mambo mapya ambayo yanakuwa yanavumbuliwa nchini Marekani. Sitaki kuingia sana kwa sababu ya muda, lakini lengo ni kutaka kukupa picha kuhusu teknolojia ya China ambayo kama nchi mlichagua kuweza kuitumia katika kukuza uchumi. Kuna kitu ambacho ni cha kujifunza hapa kwamba uchumi wa Marekani hauteteleki miaka hadi miaka. Hii ni kutokana na uimara wa teknolojia yetu. Si walaumu Watanzania kuchagua kutumia teknolojia rahisi ya China, lakini hilo ndilo ambalo limewagharimu sana hivi sasa. Hasara kubwa ambayo serikali yako inakuwa imeipata, Mheshimiwa Rais, imesababishwa na makampuni ya Kichina. Nikupe mfano katika satellite. Marekani ndio nchi yenye teknolojia ya juu mno kutengeneza satellite duniani na hakuna taifa linaloweza kutufikia sisi. Kampuni ambayo ilikuwa imewajengea satellite ilikuwa imevumbua teknolojia mpya na rahisi, na majaribio yake yakaanza hapa kwenu, na mmeona kilichotokea. Mradi ulichukua muda mrefu na fedha nyingi sana, ukawa umeshindwa kufanikiwa. Fedha za walipa kodi zimepotea bure. Mradi huu wa satellite ungelikuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi endapo kama ungeweza kufanikiwa, lakini kwa sasa hivi imebaki historia kwamba Tanzania inajaribu kutengeneza satellite kupitia kampuni ya China, lakini hawakufanikiwa. Marekani ndio wenye utaalamu mkubwa sana wa mambo ya anga za juu kuliko nchi yoyote ile duniani. Hivyo ni makampuni yetu ndio ambayo yenye kuaminika sana duniani kote katika ujenzi wa satellite na vyombo vyote vya kuenda anga za juu. Milipuko iliyokuwa imetokea katika vinu vya nyuklia katika mitambo ya gesi ni matokeo ya teknolojia ya chini sana ambayo mliokuwa mnaitumia. Kama mngechagua kuwekeza kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu, hayo yote yasingetokea, akasema Bill. Dr. Charles akamtazama na kuuliza, Bill, nini hasa unachokiongelea kwa haya maneno yako? Mheshimiwa Rais, ninachokiongelea hapa ni kutafuta suluhu ya kudumu ya tatizo hili kubwa na kunusuru uchumi wa Tanzania uliokuwa mbioni kuporomoka, akasema Bill. Rais Stephen Brown ameitamkia dunia maneno mabaya sana kuhusu Tanzania. Dunia nzima kwa sasa hivi wanaamini Tanzania ni si mara salama pa kuishi wala kuwekeza. Baadhi tayari Marekani wamekwisha anza kuwahamisha raia wao na kuwarejesha nyumbani kwa hofu ya usalama wao. Hakuna chochote ambacho mnachoweza kukifanya tena, kwani tayari mmeshaongeza mafuta kwenye moto unaowaka. Hivyo kaeni mbali na mtuache tuuzime moto usi wenyewe, akasema Dr. Charles. Dr. Charles, pamoja na yale yote ambayo yaliyotamkwa na rais wetu yenye kuudhi, pamoja na mengine yote ambayo yaliyojitokeza, lakini bado serikali ya Marekani iko tayari kusaidiana na serikali yako katika kurekebisha hali ya mambo na kunusuru uchumi usiweze kuporomoka, na ndio maana niko hapa. Mheshimiwa Rais, kuna hatua za haraka ambazo zinapaswa kuweza kufanywa katika kudhibiti madhara yanayoweza kutokea katika vinu vile vya nyuklia. Kwa mujibu wa taarifa za wataalamu wetu wa nyuklia, kuna tishio kubwa la usalama kwa raia katika vinu vile kama hatua stahiki hazitachukuliwa kwa haraka. Hiko ndicho ambacho kilichopelekea mpaka rais aamue kuanza kuwaondoa raia wa Marekani hapa nchini.
Mheshimiwa Rais, kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba teknolojia iliyotumika kutengeneza vinu vile ni ya chini sana na madhara yake ni makubwa, na hata pale ambapo panapotokea janga kama ile kinu kikalipuka, basi udhibiti wake huwaga ni mgumu sana na unahitaji utaalamu wa hali ya juu sana. Umetutaarifu kwamba wataalamu kutoka China na Japani wanasaidiana katika kudhibiti athari zinazoweza kutokea katika vinu vile. Wameshauri kwamba vinu vile kufungwa kabisa, kwani havitafaa kuendelea na uzalishaji, lakini kwa mujibu wa wataalamu wetu wa masuala haya ya nyuklia, bado vinu vile vina uwezo wa kuweza kufanyia ukarabati na vikaendelea na uzalishaji. Uwezo huo tunao kabisa, na Rais wa Marekani yuko tayari kutuma wataalamu wake kuja Tanzania kutoa msaada wa haraka sana katika janga hili. Rais amenituma ni kuelekeze kwamba yuko tayari kabisa kusaidia Tanzania na kuitoa katika tatizo kubwa linalokabili kwa sasa hivi la ukosefu wa nishati. Akasema Balozi Bill. Dr. Chiza akafikiria kidogo na kusema, Mheshimiwa Balozi, sikatai kwamba Tanzania kwa sasa hivi tunalo tatizo kubwa na tunapitia wakati mgumu sana. Tunahitaji misaada ya hali na mali kutoka sehemu yote duniani, iwe Marekani au nchi yote ile. Kuna kitu ambacho kinanipa mashaka sana. Rais Stephen Brown ambaye alikuwa ametoa matamshi kama yale sana yenye kubeza taifa letu, nini ambacho kimemfanya mpaka abadili mawazo yake na kutaka kutusaidia? Mheshimiwa Rais, yaliyopita yamepita, tujielekeze katika mambo ya muhimu. Mambo ambayo aliyokuwa ameyatamka rais ni kweli yanaudhi, lakini naomba uyapuuzie. Kumbuka rais wa 45 Marekani na mwenzake wa nchi ya Korea Kaskazini walikuwa wametumia maneno makali sana ya vitisho na ya kuogofya, lakini baadaye wakajikuta wakishikana mikono na kumaliza tofauti zao. Hivyo na kuomba Mheshimiwa Rais usikwazike maneno na hatua hizi za Marekani. Marekani iko tayari kusaidia Tanzania, kwanza kuleta wataalamu wake ambao watadhibiti hatari zinazoweza kutokea katika vinu vile vya nyuklia na vile vile kuwezesha vinu hivyo kufanya kazi tena na kuzalisha umeme. Tunataka kuweza kusaidia pia katika sekta ya gesi. Tunaweza kukarabati mitambo ile ambayo imewaka moto ndani ya kipindi kifupi na nishati ya gesi ikarejea tena kama kawaida. Marekani ndio yenye utaalamu mkubwa wa anga kuliko nchi yoyote duniani, hivyo tuko tayari kuwajengea satellite mpya kwa teknolojia ya juu sana kwa gharama ndogo, na tena ni mkopo wa masharti nafuu. Mheshimiwa Rais, huu ni mwanzo wa mashirikiano mapya kati ya Tanzania na Marekani. Ni wakati sasa wa Tanzania na bara zima la Afrika kuachana na teknolojia dhaifu na kuwekeza katika teknolojia madhubuti kwa ajili ya kuweza kuimarisha uchumi wa Tanzania na kuzuia matukio kama haya yasiweze kutokea tena. Akasema Bill na kumtazama rais ambaye alikuwa yuko makini kumsikiliza. Mheshimiwa Balozi, naomba nikuweke wazi kwamba pale ambapo ninyi nyote mataifa makubwa yaliyoendelea mnapokuwa mmetuacha tukiwa hatujui tukimbilie wapi, ni taifa la China pekee ambalo lilijitokeza na kutusaidia kwa kushika mkono. Wametusaidia sana katika uchumi wetu. Wametusaidia kujenga na kuimarisha miundombinu mbalimbali. Wametusaidia katika ujenzi wa viwanda na kadhalika. Teknolojia ambayo unayoitaka kunishawishi kwamba eti haifai ndio ambayo imetufikisha hapa tulipofika leo na kuiwezesha Tanzania kuwa ni nchi yenye uchumi mkubwa kuliko zote barani Afrika. Mheshimiwa Rais, nakubaliana na wewe kwamba China wana mchango mkubwa sana katika uchumi wa Tanzania, lakini kwa sababu yao nchi yako pia ipo katika matatizo makubwa hivi sasa. Pamoja na yote yaliyotokea Marekani, wanatoa nafasi ya mashirikiano mapya ili kuweza kuimarisha uchumi na kuingia teknolojia mpya ya kisasa katika viwanda, kilimo, ufugaji na uvuvi, ulinzi na kila sehemu. Teknolojia ambayo itawezesha bidhaa Tanzania kuuzwa kokote duniani kutokana na ubora mkubwa sana, tofauti na sasa hivi ambapo bidhaa zenu haziwezi kupata masoko makubwa ya Marekani, Ulaya, na kwa kuwa tu na ubora hafifu. Mkikubali kuwekeza katika teknolojia ya Marekani, bidhaa zenu zitakuwa na ubora wa kimataifa na mtauza katika soko la Marekani bila vikwazo na hata katika masoko ya Ulaya. Mheshimiwa Rais, wawekezaji wanafungua viwanda vyao, wanaondoka, watu watakosa ajira, serikali itakosa mapato, uchumi utadorora. Serikali ya Marekani ina uwezo wa kuweza kuzungumza na wawekezaji hao na kuwaomba wasiondoe wawekezaji wote hapa Tanzania, bali wao wavumilivu tu katika tatizo hili la umeme wakati liko wanapatiwa ufumbuzi. Tunataka kuokoa uchumi wa Tanzania usiporomoke, uwezo huo tunao. Marekani wako tayari kabisa kutoa msaada mkubwa sana kwa nchi yako, hasa kwa wakati huu mgumu. Ni juu yako kama kiongozi wa nchi kukubali au kukataa msaada huu mkubwa. Ni muhimu sana na nchi yako ina uhitaji mno msaada kwa sasa, akasema Bill.
Bili akaita Charles Doctor baada ya kutafakari kwa muda. Na Mheshimiwa Rais, nini hasa serikali ya Marekani mnakihitaji kutoka katika msaada huu? Sina hakika kama serikali ya Marekani inaweza kujitolea tu kufanya haya yote bila kuwa na kitu cha wanachokihitaji. Akauliza Dr. Charles na bila kama ametoa kicheko kidogo. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokuwa nimekueleza kama Marekani inataka kuanzisha mahusiano ya Tanzania, hivyo kama itakuwa tayari kwa msaada wake, kuna jambo moja tu ambalo tunalihitaji. Marekani na China ni wahasimu kibiashara na hatuwezi kuwekeza katika eneo moja, hivyo utalazimika kukatisha mikataba na makampuni yote ya Kichina yenye mikataba ya kufanya kazi hapa Tanzania, ukianzia na ile kampuni ambayo imetengeneza satellite, kisha kampuni ile ambayo ilikuwa imetengeneza vinu vya nyuklia, na mwisho wa siku kampuni ambayo inajishughulisha na uchimbaji na usafirishaji wa gesi kule Mtwara. Hayo ni makampuni matatu ambayo utaanza kuvunja mkataba nayo haraka sana iwezekanavyo, ili makampuni ya Kimarekani yaweze kuchukua nafasi ya kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi kifupi sana hali ya masharti inarejea kuwa kama kawaida. Akasema Balozi Bell. Mheshimiwa Balozi, natamani sana kufanya jambo lolote lile ili hali upatikanaji wa nishati hapa Tanzania iweze kurejea kwa haraka sana, lakini hilo ulilolisema litakuwa ni gumu sana kwangu kulifanya. Sisi na makampuni yetu tunayo mikataba ambayo si rahisi kuweza kuivunja kama tunavyotaka. Kwanza, nchi yetu inaweza kushtakiwa kwa kutokuheshimu mikataba na vile vile itatugharimu fedha nyingi sana kama fidia kukatisha mikataba. Lakini pia tumeshapoteza pesa nyingi sana tayari na hatuko tayari kuendelea kupoteza fedha nyingi sana za walipa kodi. Jambo lingine ni kwamba sisi na China tuna mahusiano mazuri ya muda mrefu sana tokea enzi za waasisi wa mataifa haya mawili. Hivyo kitendo cha kuanza kuto kuheshimu mikataba tuliyowekeana na makampuni haya ya Kichina kitahatarisha mahusiano yetu ya kindugu. Nadhani kwamba umeona ugumu uliopo katika swala hilo. Kama mko tayari kutusaidia basi tusaidieni bila masharti, akasema Dr. Charles. Dr. Charles, ninafahamu haya yote kuhusu kupoteza fedha kama fidia ya kuweza kuvunja mikataba hiyo lisikupe shida, kwani serikali ya Marekani yatakuwa tayari kulibeba na kulipa fidia zote zitakazotokana na uvunjwaji wa mikataba hiyo na Tanzania haitatoa shilingi moja. Hivyo hakutakuwa na hofu ya kushtakiwa katika mahakama ya kimataifa mradi tu isijulikane kama fedha hizo zimetoka kwa serikali ya Marekani. Umezungumzia undugu wa Tanzania na China. Nimekubali kwamba kuna mahusiano ya muda mrefu sana kati ya China na Tanzania, lakini katika undugu huu ni China inayofaidika zaidi. Mmewakaribisha, wamewekeza katika sekta muhimu sana za kiuchumi kama vile umeme na gesi. Sekta kama hizi zinatakiwa kuwa chini ya serikali na sio chini ya mwekezaji tena wa nje. Mlifanya makosa makubwa sana kuweza kuingia mikataba kama hii, ambao leo hii mkataba unawania nyinyi wenyewe. Tunao ushahidi mkubwa sana kwa namna jinsi China wanaofaidika na rasilimali za Tanzania bila nyoko nyoko elewa. Hakuna usawa katika ushirikiano huu, na hili ndilo hasa linalopelekea mpaka mgogoro wa kibiashara kati yetu sisi na China. Tunachokifanya sisi, tunakarabati vinu vile na kujenga vingine vya teknolojia hali ya juu sana, na vitaweza kuzalisha umeme mwingi zaidi, na miradi hii itakuwa iko chini ya serikali kama mkopo nafuu ambao utalipwa kidogo kidogo, tofauti na sasa hivi ambapo mradi wa kuzalisha umeme wa nyuklia upo chini ya kampuni binafsi ya Kichina ukiendesha badala ya kuwa chini ya serikali. Balozi Bill, mkataba wetu na kampuni hapa iliyojenga vinu hivi ni kuendesha vinu kwa miaka 15 alafu vitakuwa chini ya serikali. Lengo la kuwekeana mkataba huu ni kuwafundisha watu wetu namna ya kuweza kuendesha mradi huu ili pale watakapokuwa wametukabidhi tupate watu watakaokuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuendesha. Mkataba wetu na wao haujamalizika, na ndio maana nikasema kwamba itatugharimu sana pale tutakapoamua kuvunja mkataba. Akasema Mheshimiwa Rais, miundombinu muhimu kama hii hapa inapaswa kuwa chini ya serikali na si kuwa chini ya mtu au kampuni binafsi. Serikali ya Marekani itabeba gharama zote za kulipa fidia kwa mikataba yote mtakao mevunja na haya makampuni ya Kichina, hivyo hata usiwe na wasiwasi katika hilo. Mheshimiwa Rais, najua kwamba nimekuweka katika wakati mgumu sana, lakini huu ni wakati ambao unapaswa kuweza kufanya maamuzi magumu na ina manufaa kwa nchi. Inawezekana ukaingia katika mgogoro na nchi ya China, lakini sisi tuko nyuma yako na tutakulinda. Usikubali uchumi wa nchi ukaporomoka mikononi mwako. Unapaswa ufanye jambo kunusuru hilo lililotokea, na jambo pekee ambalo unaweza kulifanya ni kuachana kabisa na China. Si jambo rahisi na linahitaji ujasiri, lakini Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kujinasua kutoka katika anguko kubwa sana la kiuchumi, akasema Balozi Bell. Bili, kama nilivyokuwa nimekueleza, tupo katika kipindi kigumu na taifa zima linanitazama mimi, hivyo napaswa kuwa makini sana katika kufanya mambo ambayo yatakuwa na athari zote zile kwa taifa hapo baadaye. Tuna upungufu mkubwa wa umeme na kama kuna namna yote ile ambayo itatuwezesha kuweza kupata umeme mwingi kwa haraka, tuko tayari. Umeeleza mambo kadha wa kadha, lakini katika mipango yako haujazungumzia kuhusu kupatikana kwa umeme wa haraka ili kuweza kunusuru uchumi wetu, kwani viwanda vingi vimepunguza uzalishaji na vingine kusimama kabisa, na ndio maana hata wawekezaji wengine wanataka kufunga viwanda vyao na kuondoka kabisa. Nataka kusikia kutoka nini mpango wenu wa kuweza kutupatia umeme wa haraka sana endapo kama nitakubaliana na hayo ulionieleza, akasema Dr. Charles. Ndio msikilizaji, je, wana namna yote ya kufanya mpaka upatikane umeme wa haraka? Lakini kumbuka kwamba wao wanafanya hivi, lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba wanaiondoa Tanzania katika bara la Afrika. Lakini hata kama wakifanikiwa kuiondoa China katika bara la Afrika, kumbuka kuna mpango namba 3 mara baada ya huu kufanikiwa. Nini kitakachotokea? Lakini vipi Mateo Murumbi akija na fagio la chuma atawaacha salama kweli? Maana yeye katika uchunguzi wake tayari rada zake zinamuelekea Kamara ya Mike, ambaye huyo tayari ni mshirika wa watu wa Marekani ambao walipanga njama za kuweza kuhujumu Tanzania ili kuweza kuiondoa China katika bara la Afrika katika uwekezaji. Mambo yatakuwaje mara baada ya Mateo Murumbi kuwafikia? Waga haachi mtu. Kitakachowakuta basi usikose kukaa nami katika sehemu ya 5 msimu wa pili. Tuko endelea na simulizi yetu tamu kweli kweli, Kikosi cha Siri. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata. Ndani ya SMix App sehemu ya 5 iko mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone au uwezo ukaipata SMix App, tucheki WhatsApp sasa hivi 0677062012. Ujipatie mpaka mwisho kabisa simulizi sasa hivi bila kusubiri kujua nini ilikuwa ni hatima ya hii mission aliyokabidhiwa mtaalamu Mateo Mulumbi kuweza kuishughulikia. Wakati huku rais anapanga mipango ya kuungana na maadui zao waliohujumu tayari. Tukutane katika sehemu ya 5 msimu wa pili. Bye bye.